Watoto ni furaha ya ndoa. Idadi kubwa ya binadamu hutamani kuwa na familia yenye watoto wakati fulani utakapofika katika maisha yake. Kwa baadhi ya tamaduni, ndoa inapokosa watoto kwa muda mrefu, ndugu jamaa na marafiki hujaribu kuingilia kati na kutaka kujua kwa nini wanandoa hao hawana mtoto licha ya kukaa kwa muda mrefu kwenye ndoa. Na inapotokea mwanamke anapata ujauzito, basi mtoto husubiriwa na hamu kubwa na wazazi wake. Wengi huwa na picha kichwani vile mtoto atakavyokuwa akiwafurahisha na mwonekano wake utakavyowavutia. Sasa mwonekano ni moja kati ya vitu watu wengi sana huvizingatia, na kama ujuavyo, watoto wenye mwonekano mzuri hupendwa na kila mmoja, na kwa bahati mbaya sana wale wasio na mwonekano mzuri hujikuta wakikosa pendo la watu kama ilivyo kwa wale walio na mwonekano mzuri. Sasa kisa hiki nilichokuletea ni moja kati ya visa vinavyohusu familia kuvunjika kutokana na mwonekano wa mtoto kutoendana na matarajio ya mzazi. Hivyo kabla sijakuelezea kisa hiki, tafadhali ningependa ujiunge na chaneli hii ya Bongo Fasta kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Ariana na Seji walikuwa ni wanandoa wenye furaha sana, na ndoa yao ilikuwa ni ya muda mrefu, lakini furaha waliokuwa nayo ni kama wanandoa waliofunga ndoa miezi kadhaa nyuma. Na furaha hii ilikuwa ikichochewa sana na ujio wa mtoto ambaye walikuwa wanamtegemea miezi michache mbele, kwani Ariana alikuwa ni mjamzito. Seji alikuwa ni mwenye furaha sana, kwani alikuwa akitamani kuwa baba siku zote. Kila wakati alikuwa na mkewe akimsaidia mambo mbalimbali kuhakikisha afya yake inakuwa sawa kuelekea kwenye wakati wa kujifungua. Baada ya miezi kadhaa, siku ya kujifungua ikawadia na Ariana akapelekwa katika chumba cha kujifungulia. Seji alikuwa nje ya chumba hicho akisubiri kwa hamu kukutana na kiumbe chake. Alikuwa ni mwenye furaha na hofu kwa wakati mmoja. Baada ya Ariana kujifungua, Seji alitamani kuitwa ili aende akamshike mtoto na kumpongeza mkewe, lakini hakujua kuwa muda si mrefu atakuwa ni mwenye mawazo na ataitelekeza familia yake. Ariana baada ya kujifungua na kumsikia mtoto wake akilia, alifurahi sana huku machozi ya furaha yakimtoka, na baada ya muda akaomba amuone mtoto wake. Madaktari wakamletea, lakini alipomshika Ariana alipiga kelele kwa mshtuko. Mtoto alikuwa ni kama mzee mwenye mwili wa kitoto. Ariana hakuelewa kwa nini mtoto wake yupo hivyo. Madaktari wakamweleza kuwa mtoto huyo amezaliwa na ugonjwa unaoitwa Progeria ambao ni watu 132 tu wanao duniani, na ugonjwa huo hufanya ngozi kukunjana na kuwa kama mzee, hata kama binadamu huyo ana umri kama mtoto aliyezaliwa jana. Na licha ya maendeleo ya masuala ya dawa na matibabu, ugonjwa huo bado hauna dawa ya kuweza kumrudisha mtu wala kumponya. Na watu wenye ugonjwa huo ni ngumu sana kufikisha umri wa miaka 20. Hivyo akamweleza ni vema asaini mkataba na kumwacha mtoto huyo awe ni wa hospitali. Lakini Ariana alikataa, akaamua kumtunza mtoto wake. Wakati ukawa umefika wa kumwonyesha Seji mtoto wake. Ariana hakujua afanye nini na Seji mumewe atasema neno gani. Hivyo Seji akaitwa na kupelekwa alipolala mkewe. Ariana hakutaka kumwambia chochote kuhusu hali ya mtoto. Alitaka Seji ajionee mwenyewe. Kabla hajamshika mtoto, wakampa jina la Katia. Lakini Seji alipomshika mtoto na kumwona alivyo na sura ya kizee, Seji alibadilika sana, kwani hakuwahi kutaka kuwa na mtoto mwenye sura kama mzee. Tangu siku hiyo, furaha yake na mkewe ikapotea kabisa. Hata waliporuhusiwa kutoka hospitali, Seji aliendelea kuwa mbali na familia yake, wala hakutaka kujihusisha na mtoto wake. Haikupita muda, Seji akataka wapeane talaka na mkewe Ariana. Hivyo Ariana hakuwa na la kusema. Wawili hao wakapeana talaka na Seji akatokomea kusikojulikana, wala hawakuwahi kumwona tena baada ya hapo, wala hakuwahi kuwajulia hali. Ariana akaendelea kumlea mtoto wake Katia kwa upendo mkubwa sana, na mtoto Katia aliendelea kukua kama watoto wengine. Lakini baada ya kuanza shule alikuwa akipitia wakati mgumu sana, kwani watoto wenzie walikuwa wakimcheka na kumnyoshea vidole kwa kumwita mzee au bibi kizee. Mwanzo alikuwa akijisikia vibaya sana, lakini kadri alivyokuwa akizidi kukua, alikubaliana na hali na akajiwekea nadhiri moyoni mwake kuwa Kama wanafunzi wenzake wamekuwa wakimkataa, kumtenga na kumcheka kutokana na muonekano wake, yeye hatowajali, badala yake atakazana kusoma na kuwa mwema kwa kila mtu. Haikupita muda, Katia akaanza kuongoza katika masomo ya darasani, na haikupita muda akawa na marafiki na wanafunzi wenzake wakawa wanamheshimu. Lakini kulikuwa na tatizo moja. Katia alikuwa amekuwa na kuwa mdada mkubwa, lakini hakukuwa na mchumba wala hakuna mvulana yoyote aliyewahi kumfata na kuonyesha kuvutiwa naye. Jambo hili lilikuwa likimpa mawazo ya kuwa kutokana na muonekano wake basi hatokuja kuwa na mume wala watoto. Hivyo akaamua kutulia na kusubiri kile Mungu atafanya kwenye maisha yake. Hivyo kila mara marafiki zake walipokuwa wakimweleza jinsi walivyofurahi na wachumba zao, kwake ilikuwa ni kama hadithi za kufikirika, kwani hajawahi kupitia kitu kama hicho. Ilifika wakati rafiki zake wakawa wakimwonea huruma, kwani alishaamua kuwa maisha yake yatakuwa ni upweke na kukosa mwenza wa maisha. Ndipo siku moja mmoja wa rafiki zake alipomwandikia barua mtangazaji wa kipindi kikubwa cha televisheni na kumweleza kuhusu mkasa wa rafiki yake Katia. Baada ya mwezi mmoja, Katia akaalikwa kwenye kipindi hicho ambacho kilikuwa kinatazamwa na nchi nzima. Watu wengi walimwonea huruma Katia, na papo hapo baadhi ya wataalamu wa masuala ya plastic surgery ambao wamekuwa wakibadilisha sura za watu wengi wakajitolea kumfanyia plastic surgery Katia angalau sura yake ipungue uzee kidogo. Hivyo Katia akafanyiwa plastic surgery na madaktari hao na kidogo sura yake ikapungua kuwa na uzee, japokuwa haikuwezekana kuifanya iendane na umri wake. Baada ya hapo Katia akawa akifahamika taifa zima kama msichana kibibi, na alikuwa akialikwa kwenye vipindi mbalimbali vya televisheni kuhojiwa na kueleza yote anayopitia. Baada ya muda, Katia alikutana na kijana ambaye alionekana kumpenda kutokana na wema pamoja na ucheshi aliokuwa nao na wala si muonekano. Wawili hao wakaanza safari ya mahusiano yao, huku Katia akipata tumaini jipya katika maisha yake, kwani hakuwahi kuwaza kama kuna mtu atampenda. Baada ya muda wa mahusiano, wawili hao wakafunga ndoa na kuanza maisha yao rasmi. Na mwaka mmoja baadaye, Katia akajifungua mtoto wa kiume ambaye hakuwa na ugonjwa kama aliyokuwa nao yeye, na alikuwa na kila kitu kama watoto wengine. Na wawili hao wakaja pata tena mtoto wa pili, na ndoa yao iliendelea kuwa na furaha sana, huku Katia akiendelea kuishi bila ya kukutana na baba yake mzazi aliyewatelekeza yeye na mama yake alipokuwa mtoto mchanga. Kisa hiki kinaonyesha kuwa upendo ni muhimu kuliko mwonekano wa mtu, kwani hata wale watu ambao wameonekana kuwa na mwonekano mzuri pia wana kasoro zao. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza subscribe kisha alama kengele, na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.